Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Mr. Pimbi mzee wa fact. Niko naye hapa kwa tutazungumza vitu vingi, tutazungumza kuhusiana na swala lake la leo, lakini pia Mr. Pimbi ukumbuke ni mtu wa karibu sana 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 na Rayvanny, lakini pia na Harmonize. What happened kwenye ile swala la kuambiwa ameimba nyimbo, ameiba nyimbo ya mtu, lakini pia tukumbuke juzi juzi tulimuona mule ndani ndugu yetu H Baba. Imekuwaje H Baba karudi tena kwa Harmonize? Mimi sitaki kuzungumza sana, pengine naweza nikaambiwa ni chawa wa Harmonize ama Rayvanny. Niko na Mr Pimbi hapa, anaweza kuzungumza vitu vyote hivyo. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, kaa nami. Mr Pimbi, mambo vipi mwanangu?
Cool, naona mpaka umeinama hivi.
Bidi niiname kidogo. Unajua siku hizi nimekuwa mrefu.
Ili tuwe sawa.
Na hata hivyo zamani nilikuwa mfupi.
Hivyo.
Ila sasa hivi nimekuwa katoru.
Kumbe. Hongera sana.
Asante. Na ukiwa katoru unaambiwa usiwafanye wenzio wakaonekana wafupi kwa sababu wewe ni mrefu.
Sio kabisa, yani sio vizuri, haitakiwi.
Ni dhambi kwa Mungu. Na mimi sitaki kufanya hicho kitu.
Karibu.
Sasa Mr. Pimbi nikupe pongezi ya hii issue ambayo umefanya leo. Hongera sana.
Asante sana, nimezindua ofisi. Moja ya ofisi kali sana, kubwa.
Nimeiona. Nimeiona.
Hakuna msanii yoyote wa Bongo Movie anaweza kumiliki ofisi kama hii.
Wapo wengi lakini.
Hayupo anayeweza kumiliki.
Lamatalea.
Ofisi yake iko wapi?
Sijajua.
Ila Pimbi unajua.
Lamatalea ofisi kama ipo kama Mbezi Mbezi hivi.
Hujajua.
Sina uhakika nao lakini.
Nimesema hayupo anayemiliki ofisi kubwa kama hii. Kubwa kama hii. Watu wanamiliki viji ofisi, sio ofisi kubwa kama hiyo. Umeona hii ni ofisi ambayo itadili na mambo ya editing na nini, lakini huku unaona huku hizi zitakuwa ni kambi za watu.
Ah.
Tuitaka kushuti watu wanalala kambi humo nini, ndio maana tumeweka vyumba vikubwa nini.
Okay. Hapo sasa nimeelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Sasa ofisi kama hii wanaomiliki wapo wachache. Ni huyo Rayvanny, ni Harmonize na Diamond. Ukitoa hapo anafuata ni Mr. Pimbi.
Ah.
Hakuna, nitajie wewe Bongo Flava gani ukiwatoa hao nilokutajia na ofisi kali na kubwa kama hii.
Hapo sasa sijajua.
Atuseme ule ukweli. Alafu sasa nani ana ofisi na kijiofisi ndugu yangu.
Country boy wanasema na ofisi. Country. Ah.
Usifananishe Pimbi Empire HQ na vijiofisi. Ofisi.
Mimi nikutoe huku. Kwanza hawa wasanii ambao tumeona siku hii ya leo, Mr. Pimbi tayari ameshajua nani anaweza kufanya naye kazi, nani hawezi kufanya naye kazi.
Yes, nimeshajua, lakini kikubwa ni kwamba asiyefaa huwa anafaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme hawa wote umeona kwenye audition watatumika kwenye kazi zetu.
Okay.
Umeelewa? Lengo ni kuzalisha vipaji vipya, lengo ni kuzalisha wasanii wapya, lengo ni kuwainua na kuwapa mwangaza wasanii wale ambao wamekosa mahala pa kujishikiza. Kwa hiyo sisi tunawapa nafasi, tunawapa fursa waweze kutoboa na wenyewe.
Sawa sawa. Sawa. Pongezi kwanza kwenye hilo. Naona kuna watu wengi sana leo wamekuja kukuunga mkono. Lakini Pimbi, kuna pengine watu wanaweza wakahisi hichi ambacho umekifanya leo umefanya kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba na wewe una uwezo wa kufanya kitu fulani. Tutegemee nini kwenye hiki? Kuna watu ambao tutawaona kwenye kazi zako za kuchekesha, ama tutegemee kuona filamu ambayo inakuja hivi karibuni imeandaliwa na Pimbi Empire?
Of course lengo ni kufanya kazi za filamu, tamthilia.
Okay.
Hilo ndo lengo mama.
Okay.
Ingawa tutadili na masuala ya promotion, advertising, au mambo ambayo pia tutadili nayo. Mtu akitaka promotion, akitaka advertising, anakuja kwetu tunafanya. Kuna masuala ya graphics and designing tunafanya. Kwa hiyo ni ofisi ambayo imejitosheleza, inafanya vitu vingi sana. Yeah.
Sawa. Mimi nikutoe huko, nikulete huko kwenye story zangu za town zinazo trend sasa hivi. Najua wewe ni mshikaji wa karibu sana sana na Rayvanny, lakini pia Harmonize kwa jumla. Tuanzie hili swala la kumuona H Baba akiwepo studio na Harmonize. What happened pale kati?
H Baba ameshatemwa Wasafi.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha H Baba kutemwa Wasafi, anatafuta ni wapi ambapo anaweza kujishikiza. Namna ya kujishikiza ni kujipendekeza kwa Konde. Na Konde ameshaniambia tumweke H Baba kwenye mtego. Tumweke H Baba kwenye 18. Akiingia tu tunamwacha katikati.
Sijaelewa.
Yaani H Baba tunamweka kwenye mtego. Akiingia tunamwacha katikati. Maana yake ni kwamba hatutamhitaji Konde Gang. Kasha toka H Baba hana nafasi. Ameshatemwa kwa nani Wasafi kule.
Konde Gang vile vile. Kwa hiyo anachokifanya ni kujaribu kujipendekeza kurudi Konde Gang. Na Harmonize aliniambia tunamweka kwenye mtego, akinasa tunamwacha katikati.
Okay. Lakini kwa jinsi wewe unavyoona H Baba ana uwezo wa kurudi tena Konde Gang, kwa sababu kwa jinsi unavyoona kama kuna ukaribu fulani hivi. Unajua aliyepost ile clip ni Konde ujue.
Tunamnafikisha tu. Unajua kumnafikisha mtu? Tunamnafikisha tu.
Kwa kinachofanyika ni unafiki.
Unafiki tu. Sasa unafikiri H Baba anarudi Konde Gang anakuja kufanya nini? Wewe unaweza kumrudisha msaliti ofisini kwako?
Labda anaweza akawa tayari Konde kashamlipa zile pesa za ile nyimbo.
Pesa gani? Anadai pesa gani?
Si anasema anadai pesa nyimbo ambayo alifanyaga.
Nyimbo gani? Watu wote wangekuwa wanadai hivyo ingekuwaje?
Lakini pia anasema aliuzaga vitu vyake vya thamani kwa sababu ya kumweka Konde pale alipo leo.
Yaani H Baba auze vitu vyake vya thamani amweke nani? Harmonize amweke wapi?
Pale alipo, kwa sababu Harmonize inasemekana alivyotoka kule usafini alikuwa hana, yuko apeche ya lolo.
Yuko Pecha Lolo
Kwa mujibu wa H Baba, lakini sio mimi.
yuko Pecha Lolo ana jembe ni jembe, ana watu wamemzunguka kina nani? Anakuwaje Pecha Lolo? Wewe unatokaje kwenye kampuni kama haujiwezi sawa sawa? Harmonize mpaka anatoka WCB alikuwa ameshajipanga. Alikuwa ameshajipata. Kwa hizo habari za kusema sijui Pecha Lolo sijui nini, story tu.
Kwa H Baba alikuwa anatupanga.
Alikuwa anawapanga.
Lakini subiri kwanza. Pimbi, wewe usiongee kiuchawa au kiushikaji au kiurafiki au kiuana sana. Kwa jinsi tunavyoona, kwa jicho lako, ni kweli Harmonize anaweza akawa amerekodi ile video kwa ajili ya kumfanyia kumuonyesha kwamba huku, kumuonyesha Diamond kwamba huyu mnayemuona ni mtu sio mtu, hata upande wangu huwa anakuja vendho ananitukanaga mitandao.
Exactly. Wanaonyesha hata upande wa pili kwamba huyu mtu ni kigeugeu. Lakini Harmonize anaonyesha kwa walimwengu namna gani ambavyo H Baba ni mnafiki. Kwamba muda wote nikisema namuhitaji anaweza karudi.
Okay.
Umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho kinatokea.
Lakini hata Baba Levo yuko hivyo. Baba Levo si anamzungumzia sana vibaya Harmonize, lakini anaenda anapewa mpunga milioni 2-3 mpaka aligoma.
Kweli.
Ni kweli Baba Levo alisemaga hivyo.
Hiyo ni hela ya tajiri aliyotoa. Lakini habari eti sijui Harmonize anaweza kumlipa Baba Levo kwa lipi? Kwa kazi gani anaifanya Baba Levo?
Hivyo hivyo anavyomzungumzia vibaya.
Ah, we subutu. Subutu. Yaani umpe hela mtu anayekuzungumzia vibaya?
Si limradi uendelee kuwepo.
Sio kwa matusi sasa. Sio kwa matusi na kashfa.
Sawa.
Yaani sio kwa matusi na kashfa. Eti Baba Levo anavyomzungumzia Harmonize anamzungumzia kwa matusi na kashfa.
Nakuelewa. Kwa maana hiyo ni mbaya sasa.
Kwamba sijalipwa nadai. Sasa unaona ni maneno mazuri haya. Udai hakuna chochote ambacho uliingia makubaliano. Unajua mtu ambaye umeingia makubaliano na mtu, simpeleke mahakamani, wewe unadai.
Alisema amefanya kwa mapenzi.
Wewe unaweza kufanya kazi na Mbengo kwa mapenzi. Sasa kama wewe unakataa, kwa nini unakubali kwa H Baba na Harmonize?
Lazima mpunga uingie. Labda ni kwa sababu ndio vile mwanzoni alikuwa anamuona labda Diamond mshikaji sana.
Kifupi nikwambie, Harmonize ndo amemsaidia H Baba. Awali H Baba hakuwepo mjini, alikuwepo Mwanza, na maisha ya H Baba yalikuwa ni magumu. Harmonize ndo amemleta H Baba mjini na akampa kazi ya uchawa. Umeelewa? Na akamstiri, akampa hifadhi. Sasa mtu aliyekupa hifadhi wewe unaanza kumsnitch, na ndio maana hana makazi mazuri WCB, kwa sababu una laana ya mtu ambaye amekutoa kwenye mavumbi, kwenye njaa. H Baba alikuwa tena sio content.
Okay.
Aliyemrudisha H Baba kuwa content ni nani? Kama unamtukana mtu aliyekurudisha mjini, kwa nini usipate laana?
Kwa hiyo ndio
Ana laana H Baba, ana laana.
maana adumu.
Unadumu vipi sasa wewe mtu ambaye amekusaidia maisha yako, amekurudisha mjini, ulikuwa tayari ni dalali. H Baba alikuwa dalali huko Mwanza wa kupangisha vyumba vya shilingi 40,000 30,000.
Ha? Mbona aibu?
Kwani wewe hujui hilo?
Ndio kwanza nimesikia kwako mimi, sinaga
Sasa ndo nakuhabarisha, alikuwa dalali wa kupangisha vyumba. Aliyemleta mjini ni Harmonize.
aibu nasikia mimi.
Sikitika.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba H Baba anachofanyiwa pale ni kuonyeshwa kwamba H Baba ni mnafiki, lakini hana nafasi ya kurejea tena Konde Gang.
Of course. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Sawa. Au si labda nafasi zinataka kuisha kwa upande wako ndo maana ya kukaa kama msemaji.
Nafasi gani? Hata nafasi ikiisha, mimi na kampuni kama hili likubwa na ofisi likubwa kama hili, nitamnyenyekea nani? Wewe sema ule ukweli wako. Haya, nafasi zimeisha basi.
Harmonize anasema sifanyi kazi na wewe, Rayvanny anasema sifanyi kazi na wewe. Inakufa njaa kwa ofisi kama hii. Sasa
Na wanaweza kuongea hivyo kwa jinsi tunavyoona na wanavyopambania.
hawawezi, wanaongeaje wakati wanajua wako na mtu wa maana?
Mtu fact kabisa.
Wewe unaweza.
Kwa maana kabisa.
Mtu ambaye anakupambania unajua hili ni jeshi langu, unaweza kumwambia bana mimi na wewe tusifanye kazi.
Haiwezekani. Lakini
Mtu ambaye ukimwacha dukani mauzo yanakuwa makubwa, unamfukuzaje?
haiwezekani. Nataka tuongee kitu kimoja. Mimi katika pita pita zangu bwana kwenye dunia, nikakutana na vitu vingi sana, mpaka ile issue ya kusema ndugu yako kaiba nyimbo na nini, maneno yakawa mengi. Wewe kwako wewe kweli ndugu yako Rayvanny anaweza kaiba nyimbo? Na ukumbuke hii ni kashfa ya pili inamkuta Rayvanny. Mara ya kwanza ilikuwa Tetema. This is the second time inamkuta Rayvanny. What happening kwa upande wake?
Mti wenye matunda ndo utupiwa mawe. Stori hizo huwezi kusikia kwa wasanii waliochoka kama kina Q Chief, akina TID, huwezi kusikia. Sasa mtu anaenda kumsema TID kwamba amenibia nyimbo ili iweje, au Q Chief. Mbona hizo stori huzisikii kwa Q Chief na TID? Hawaibi. Kwa nini wanamtafuta mtu ambaye yuko on trending ndo wanakuja kusema?
Lakini wewe umeisikia sensema ya naniliu ya Harmonize na Rayvanny?
Nimesikia vizuri.
Umesikia sensema ya Baddest?
Siwezi kupoteza muda wangu nikasikiliza huo uchafu mimi.
Ni vile vile tu sema nimetolewa hii au imewekwa huku.
Bana, sikiliza uhalisia uko hivi. Ule wimbo ulikuwa sio wa Rayvanny, ule wimbo ulikuwa sio wa Baddest, ule wimbo ulikuwa na S2kizzy.
Okay. Okay.
Umeelewa? S2kizzy aligonga biti, akaweka chorus. Baada ya hapo akamkaribisha Rayvanny kuja kusikiliza. Rayvanny akaipenda, akamkaribisha Baddest kuja kusikiliza, akapenda, wakafanya. Baadaye Baddest akawa mzito kufanya huo wimbo. Rayvanny akalipia huo wimbo ili uwe hakimiliki yake. Kwa alivyolipia ana haki ya kumtoa Baddest na aweke msanii mwingine.
Mbona alichokiongea S2kizzy ni tofauti na hicho?
Ndio hiki hiki.
S2kizzy alisema ile nyimbo alimpa Baddest na Rayvanny naye pia akampa. Kwa beat ni ya kwake.
Ndio maana
Kwa ana uwezo wa Baddest kutoa na Rayvanny naye akatoa ya kwake. Ila beat inabaki ya mali.
nimekwambiaje? Wimbo ulikuwa ni wa S2kizzy. Akamwita Rayvanny na Baddest wafanye. Umeelewa? Lakini baadaye Baddest akawa mzito. Rayvanny akaulipia ule wimbo ule uwe mali yake.
Okay.
Umeelewa? Sasa unapolipia wimbo uwe mali yako, wewe unaweza ukafanya chochote unachokitaka kwenye wimbo wako. Wewe una gari. Aliyekuuzia gari umekuta yuko na dereva. Kakupa na dereva. Ukimtimua dereva utang'ang'aniwa. Ndio ambacho Rayvanny alikifanya. Ule wimbo ulikuwa ni wa S2kizzy, amemwita Rayvanny pamoja na Baddest wafanye. Rayvanny alivyonunua ule wimbo akamtoa Baddest.
Okay.
Sio dhambi.
So zambi. Ndio maana akamtoa akamweka mtu.
Sio dhambi. Na alimtoa baada ya Baddest kuwa mzito.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi bwana Mr. Pimbi sina jingine la kuzungumza, maana tutazungumza vingi na unanijua ndugu yako nilivyokuwa mbea.
Na unachoka na miguu pia, maana kwangu unakaza kuinama sana.
Ni mbea pia, umbea tu nitafanya hii sasa. Unanijua ndugu yako nilivyokuwa mbea.
Tuko pamoja.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako Mr. Pimbi, unawaambiaje mzee wa Fati?
Kwanza mimi nishukuru sana kwanza kwa wasanii wote waliojitoa wakaja kwenye audition. Lakini pia nishukuru wadau ambao wamekuwa pamoja na mimi since day one mpaka sasa. Niwashukuru mashabiki zangu ambao wanaendelea kunisupport since day one mpaka sasa. Nishukuru media zote ambazo mnaendelea kunisupport, especially Mbengo TV, mmekuwa bega na bega pamoja na Mr. Pimbi. Tangu tunaanza kujitafuta mpaka sasa tunajipata, tunakuwa na maofisi makubwa. Kwa hiyo msituchoke, kama hivi tumewaleta wasanii wapya wakubwa, tutahitaji tuwafanyie promotion. Nyinyi ndio watu wa promotion. Bana, kuna msanii wetu, njooni mumtangaze hapa. Basi msisite.
Hatuwezi kusita ndugu yangu.
Merci beaucoup.
Sawa. Sisi tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Asante Mr. Pimbi.
Wala.